Tulifanya huduma mbalimbali, tulifanya pedicure, tulifanya manicure, tulifanya massage, huku tunapiga story, tunakumbushana vitu mbalimbali kama marafiki, tunashare vitu mbalimbali kama marafiki, bila kusahau tulikula, na vyakula vilikuwepo vingi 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 vingi.
Ni video.
Yani tokea piga kabisa. Very cute. Elisha, leta njoo kuchukua. Yeah, Keti iko wapi? Wakati tunaendelea kujiandaa, alifika DJ Mami. DJ Mami ndo alikuwa DJ wetu wa siku hiyo. Kwa sababu gani nimchagua DJ Mami? Kwa sababu ni DJ mwanamke ambaye sasa hivi nadhani anafanya vizuri kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi, na pia party yangu ilikuwa ni ya wasichana zaidi, kwa hiyo sikutaka DJ wa kiume. Na katika kuangalia DJ gani wa kike anaweza kunifanyia party yangu iwe na vibe, nikamwona DJ Mami. So DJ Mami was there na kwa kweli ilikuwa vibe. Sasa wakati tunajiandaa ile kutoka nje kwenda kuanza party, tukawa tunamtarajia mgeni wetu rasmi Rayvanny.
Huku ni Masaki.
Na kwa sababu gani nilichagua Rayvanny awe mgeni rasmi au msanii ambaye atatuburudisha katika siku yangu hiyo, ni kwa sababu kwa kipindi hiko kwa muda mrefu sana wimbo wa Tetema ndio ulikuwa wimbo ambao
Kwenye giza mama shika tochi, kataka kamenoga. Oh mama, oh mama,
uko juu. Kwa hiyo nilikuwa naupenda sana sana sana. Kwa bahati mbaya nilitaka pia msanii, eti kwa bahati mbaya, okay, nilitaka pia msanii ambaye atakuja kutuburudisha pale awe ni wa kike ili iwe girls party and stuff. But unfortunately huyo msanii ambaye nilitaka wa kike afike pale alipata dharura. So ikabidi sasa nitafute mtu mwingine. And I was like, sasa naupenda wimbo wa Tetema, fine, ni party ya kike kike, lakini yes, anakuja tu kuimba Tetema. Na niliwaambia marafiki zangu kwamba this year kwenye birthday yangu sitaki mniimbie happy birthday to you. So msanii atakayekuja hapa ni hilo vibe ndo nakata nao keki. And I was like, yes, nikata keki na Tetema itang'oa sana. Kwa hiyo that is why nilimwalika Rayvanny. Sasa the sad part of me kumwalika Rayvanny, ambayo kwa namna fulani kwa dakika chache alinifanya nijute. Hivi ushai kumwalika mtu kwenye sherehe yako afu akataka kuwa yeye ndo spotlight? Rayvanny ndo alinifanyia hiyo kitu. Kaja na bouncer 10. Kaja kwenye gari kama ya mbunge. Kaja kavaa nguo nyeupe kama ya bibi harusi. Of course it was a coincidence, we didn't know, but unaendaje kwenye sherehe ya mtu umevaa nguo nyeupe? But all in all nilimsamehe.
Ila ndo hivyo, yani spotlight ilikuwa inachukuliwa hivi hivi, but it was fun.
Thank you. Tumepoa. What a coincidence. Karibuni. We're about to start our party. I'm ready. So jamani nimekuchafua.
Sana.
Yeah, I told you not to come close.
Swag kidogo.
Onekane ni swag. So nitaanza kukata keki, then mambo mengine yatafuata. And katika kukata keki sitaki kuimbiwa happy birthday. Rayvanny, mgeni wetu rasmi, ataniimbia Tetema au wimbo wote ambao unaweza ukaniimbia kwenye kukata keki, lakini naomba usikose Tetema.
Birthday to you.
I love that.
Yeah. We're under pressure. 7 billion people in the world trying to fit in. You fit together.
Woo!
To you. Happy birthday to you.
Thank you.
Tukakata keki, tukaimba, DJ Mami akatupigia mziki mzuri, tukala vitu vizuri, na baadaye sasa
Oh, mama,
Tetema, yani kama umepigwa shoti.
Tetema.
Nipe migandisho ya roboti.
Tetema.
Ukutani hadi kwenye koti. Kwenye giza mama shika tochi, katoka kamenoga.
Hey.
Ukapandisi za kukoga.
Oh mama.
Nakakalisha boda boda.
Oh mama.
Kakichoka kuchuma mboga. Ai mama shigidi, ai nakufa hoi wikidi.
ikafikia wakati wangu mimi ku DJ. Huko ndo party ilipoishia, and it was really nice, really really nice. Nadhani you can just see it for yourself.
Usinicheke. Nyie, mbona mshangilii DJ? Ha!
Zigi zigi zo.
Tele, tele, tele. Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi na wewe kukutana kisura.
DJ kutarajia wa wimbo ni wa surprise mama. Hey, mami, hey, mami, hey, mami, hey, mami, hey. DJ sasa. DJ twende, DJ twende, DJ twende.
Na hivyo ndo ukurasa wangu wa 24 ulivyokuwa. I had so much fun. Hapo mwisho kama mlivyoona, yani ilikuwa ni party ya watu wanne, lakini baadaye ilibidi watu wa mapambo waingie hapo kati, watu wa nini waingie hapo kati. It was really really fun. Nilifurahi, marafiki zangu walifurahi. Hao wageni wangu walikuwa wawili, Rayvanny na DJ Mami pia walifurahi, so it was successful. Kwa bahati mbaya sana this year ulikuwa ni ukurasa wangu wa 25, lakini kama tunavyojua tulikuwa tunapita katika kipindi kigumu kama dunia, kama taifa cha corona, so I didn't do nothing. Siwezi kuahidi kwa sababu ile sikuifanya mwezi wa 4 nikaifanya wa 8, kwamba labda na hii naweza nikaifanya tena mwezi wa 8. Lakini I'm grateful muda ambao niliweza kuenjoy nilienjoy. Huu muda ambao sikuweza kuenjoy, nilienjoy, lakini nilifanya quarantine party nyumbani kwangu na baadhi ya watu wa pale pale nyumbani wa familia. Nili DJ, kuna baadhi yenu tulikuwa live hapa YouTube, tulienjoy, right? So that's it. Until next time guys. Bye.